Mambo ya dua na nini, siwezi kumtupa. Nilikuwa natoka zangu Mtwara, akaniambia leo nipo njia hii, nikasema mashaallah, ngoja nifike niweze kumsalimia shekhe wangu. Haya mambo yapo, washirikina wapo, na dini yetu ya Uislamu haikatai dua. Haikatai nini? Kusomewa dua sio nini? Kusomewa dua sio nini? Uislamu ni mfumo. Tuache chuki ambazo hazina sababu. Kusemana semana katika mambo ya Allah ni mbaya sana, kwa sababu mtu anavyojitokeza kuweza kukusanya watu kama hivi, umati wa watu, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina dhambi gani? Hebu tujibu jamani, ina dhambi gani? Dhambi iko wapi hapa? Tumecheza taarabu? Atuseme hapana. Tumecheza taarabu, tumecheza mapiano, tumecheza baikoko. Dhambi iko wapi hapa? Kwa hiyo sisi tupo hapa kama my friends ambao tunajua tuna ushawishi mkubwa katika jamii, lakini tulikuwa tumekaa nyuma, hatujapata viongozi katika upande wetu ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Ndio maana mwanangu Isa niko serious. Ndio maana nikasema hili neno ni la kihuni, lakini kuna muda lazima tufikishe ujumbe katika jamii katika namna yoyote. Kusema chawa ni kwamba chawa wa Waislamu, au sio bwana? Likitokea jambo lolote la Kiislamu mie nipo. Kwa hiyo mimi Sheikh Sharifu Firdausi nakushukuru shekhe wangu kwa mwaliko huu, nashukuru pamoja na dua zako, alhamdulillah. Mimi nilikuwa kwenda Dubai, hii nakupa ujue. Basi mwana, kuna siku mambo yalikuwa magumu huku na huku bwana, nikaanza kumuona kwenye mitandao, sio muongo, kamtafuta Sheikh Firdausi.
Sheikh Firdausi huyo.
Sasa ngoja nikajaribu bahati yangu, kenda pale nikamwambia kusudio langu. Alhamdulillah, tulifanya kisomo, tufanye dua.
Ndio.
Mimi sasa hivi Dubai yani kama gara, nakutajia kuna Kizuiani, kuna Kongo. Yani ukinifikisha Dubai, umenifikisha Magara. Naanzia mission kule. Nakutajia vituo mpaka tunafika Mwanamtoti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivi vitu sio dhambi. Dhambi ungeambiwa ulete kuku mweupe, sijui ukalete na mbuzi, sijui achinjwe rukiruke, si upigiwe ramli, lakini kusomewa dua sio dhambi. Takbir! Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu baba, tuko wengi, ni ruhusa yenu sasa. Dua. Kweli bwana, maana unapoombea unaambiwa katika dini, ukimwombea mwenzako wewe unapata mara tatu yake.
Ndio.
Mara tatu yake. Jamani ndugu zangu, mimi mwenyewe pia sio sharifu ila ni ostazi. Mimi ni nani? Ostazi nani? Mmelala kidogo, mmelala kidogo, mmelala kidogo. Hebu tuseme ng'ombe hunijui. Tuseme hapana. Ng'ombe wewe. Tuchangamke sasa. Hapo mimi nataka nimsomee Sheikh Sharifu Firdausi dua. Tuweke hivi wote tuitikie amin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba Sheikh wetu huyo anaotupambania, akishika majani ageuke pesa, akishika mchanga ugeuke sukari, akijikwaa yuko Maka. Mashaallah, dua ndefu hii. Akipanda bodaboda igeuke kuwa ndege. Mtakesha.
Keza katika maisha yao kusema maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupeleka mbele Uislamu. Na vile vile nimesimama hapa leo, shekhe atakufanyia dua, tutafanya dua kubwa kuwaombea viongozi wote wa dini wote, kuanzia kwa shekhe mkuu, mashehe wa wilaya, washehe wa mikoa, wote. Mwenyezi Mungu atupe umri tuendelee kufanya ibada yake, na mwisho atupe mwisho uliyekuwa mwema.
Amin. Amin.
Na kama kuna mashehe wanakuazika kwa haya tunayoyafanya, basi tuvumiliane, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tutokeane msamaha ili tuendeleze gurudumu hili la Uislamu, kwa sababu iko siku wote tutasimama mbele ya Allah, kila mtu atapita mmoja mmoja aeleze umri wake wa hapa duniani, Mungu amemfanyia nini. Hakuna mjanja mbele ya Allah, hakuna kiburi mbele ya Allah, hakuna jeuri mbele ya Allah. Mavazi yote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yuko hai na yeye ndiyo atakayewalipa waja wake siku ya Kiyama. Siku hiyo kama umemdhulumu mtu utamlipa. Siku hiyo kama ulimng'ong'a mtu utamlipa. Siku hiyo kama ulimchukulia mtu chake bila idhini yake utakitoa. Siku hiyo kila mtu atapita mbele ya Allah kueleza duniani alichokuja kukifanya. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tufanyie wepesi katika mambo yetu na yote tunayoyafanya yawe kheri mbele yako.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ndugu zanguni, mimi sitaki kusema, kina mama, kina dada mliokusanyika hapa, dunia ni ninyi. Watoto mliokuja nao hapo, watoto wenu, wallahi wa billahi, siku ya Kiyama kama utamlea vibaya mtoto wako akawa hajui kusoma Qur'ani, mtoto wako akawa ni mshenzi, mtoto wako unampeleka kwenye nyimbo, anakaa mwaka mzima hajamtaja Mola wako, siku ya Kiyama wewe ndio litakuhusu, wewe ndio utakuwa responsible. Mungu atamuuliza mama yako, wewe huyu ulimlea hivi, mbona watoto wake hajawalea hivi? Kilichosababisha huyu mpaka akaacha watoto wake wakapotea, wakajua hawajui kufanya ibada, hawajui Uislamu, hawamjui Mtume, hawaijui Qur'ani, ni kitu gani? Dada, unatakiwa utoe maelezo. Ndio sababu ya kuitana. Maulidi ni kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad Maulidi ni kufata taratibu za Allah alizompa mtume wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi ni tabia njema aliyoifundisha mtume. Maulidi ni makatazo mabaya aliyoyakataza mtume kuyaacha. Ndiyo mazazi ya kukumbuka kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mwenyezi Mungu akamsifu akasema, Muhammad una tabia njema, Muhammad una mawaidha mazuri. Kwa hiyo maulidi ni kukumbushana mazazi ya mtume na kukumbushana mambo aliyopewa mtume ya heri kuja kuyafanya katika dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakuwa radhi na sisi. Maulidi sio kuimba tu, maulidi sio nini. Ukisema wewe unasherehekea mazazi ya mtume, maana yake na tabia yote njema aliyempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipokuja duniani akamtangaza kwamba Muhammad una tabia yenye kupendeza, una tabia njema, na Mwenyezi Mungu mwisho akatuambia tumuige yeye. Hebu angalia wewe ulipo hapo, umemwiga mtume?
Allahumma salli ala sayyidina.
Hebu fikiria toka asubuhi wewe, fikiria toka asubuhi wewe dada yangu, wewe kaka yangu, umeswali wewe asubuhi? Wewe umemsalimia mtume wewe kabla ya kuja hapa? Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Mustafa. Wewe umemsalimia mtume?
Kama hujakumbuka kumsalimia Mtume, maana yake umemsahau Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndio atakuwa kiombezi siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi
Ya Rabbi, ya Rabbi, sisi ni waja wako.
wasallam.
Ya Rabbi, sisi ni wenye kukosea kwa bahati mbaya na makusudi. Tunakuomba ya Rabbi, tusamehe tuliyekukosea na utuandike majina yetu katika waja wema.
Amin.
Mimi nimesimama hapa leo, nataka kuwashawishi mama zangu, kaka zangu wote mliyekuja hapa kituo cha Sheikh Sharif. Watu wanasema yule mtoto anafanya haya sijui nini, ni sadaka tu, wallahi, sadaka ndogo ndogo zinazotolewa. Ukipewa sadaka, ile sadaka ukajua kuitumia, Mwenyezi Mungu ile sadaka anaibariki. Kitu kidogo utakiona kikubwa.